Karibu bosi, karibu. Asante sana. Vipi, Mr. Mark yuko ofisini? Ndiyo bosi, yupo ofisini.
Karibu madam, karibu ukae. Karibu ukae hapo kwenye kiti.
Hamna, hii ipo sawa, nitakaa tu hapa. Kazi zinaendaje hapo ofisini?
Kila kitu kipo sawa madam. Hata na hivyo tumeongeza uzalishaji kwa 80% sasa hivi.
Vizuri sana.
Oh, na pia madam, kampuni zote za Mr. Musa zipo chini yetu sasa. Kila kitu kilienda sawa kabisa.
Vizuri sana. Pia nataka leo kuwe na kikao, nataka kuongea na wafanyakazi wote. Kwa sasa sintofanyia tena kazi nyumbani, nitakuwa nafanyia hapa ofisini. Sawa madam. Rafiki yangu, umefanya uamuzi bora sana. Bora umeanza sasa rasmi kusimamia kampuni zako. Yaani we acha tu. Nafurahi sana. Mara nyingi nilikuwa kwenye kivuli cha mke bora. Wewe ni mke bora. Nilikuwa mke bora. Wakati naolewa na mzee Musa nilipenda sana. Mara tu alivyoanza kunionyesha rangi zake halisi za kuongeza wanawake mara kwa mara, niliamua kubadilika na kutumia nguvu nyingi kujenga hizi kampuni. Sasa ni wakati wangu wa kung'aa. Mimi binafsi nikupongeze tu, umeweza, umeweza tena umeweza sana. Vipi sasa, umeshamwambia mume wako rasmi? Hapana, kwa kweli hajui chochote. Hapa nafikiri nafanya tu kazi, nimeajiriwa sehemu. Na uweze amini, yupo ndani anaumwa baada ya kampuni yake kufilisika. Jambo jema sana, mwanamke imara kama wewe, mwanamke shupavu, unanifurahisha sana yani, kuamua kujisimamia mwenyewe. Ndio hivyo. Baada ya yule mwanaume kuanza kuoa, kwa kweli nilikuwa naumia sana. Hajali hisia zangu, hajali maoni yangu, ananidharau kila siku. Nilipokea ushauri kutoka kwa mama yangu na kuamua kufungua kampuni hizi rasmi. Ona sasa, sina la kusema zaidi ya hongera rafiki, hongera sana. Habari za hapa nyumbani? Nzuri tu kama ulivyotuacha, yaani kawaida tu, tupo sawa. Vipi mzee Musa anaendeleaje? Je, amekubali kula? Kila kitu kipo sawa, amekula, yuko sawa sasa hivi, naona ana nafuu kubwa. Mbona upo hivyo? Unaonekana upo sawa kabisa yani. Amna, nipo sawa tu yani, sema ndo hivyo, nawaza tu maisha yangu, ili deni tutalipaje, maisha yanaendaje humu ndani. Nimejaribu kumpigia dada, hata simu zangu hashiki. Yaani nahisi kashaanza kuniona kero. Hapa nilikuwa namwambia nitafutie kazi, lakini sidhani kama atanitafutia. Usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa. Mimi mwenyewe nakuhangaikia, nikipata kazi huko nje nitakushtua. Vipi, mbona nyumba kimya? Hamna alibaki humu ndani au? Hamna, kila mtu na mishemishe zake. Si unajua tena wake wa mzee Musa wameamua kuanza kutafuta pesa. Wamemwaga mume wao, lakini wala hakuna aliyemwaga. Du, mimi mwenyewe nimechoka hapa tu, nikaoge nipumzike. Sawa. Wewe eti leo hatuli humu ndani au? Mbona kimya sana?
Jiko sili hapa, nyanyuka uje upike.
Sasa nitapika nini na wakati hakuna hata cha kupika? Alafu mimi nina njaa bwana. Maisha gani haya?
Sawa princess. Alafu unaniambia mimi kama nani yako labda. Nenda chumbani kule kamfuata alikuua. Mwambie unataka kula, unaniambia mimi? Ah.
Ah, mke mkubwa tayari umeshadamka au?
Ndo hivyo mwaya, nawahi kazini, si unajua tena. Sawa, lakini yani mimi kazi zinanilemea humu ndani sana yani. Nabaki mwenyewe, kila kitu nafanya mimi. Hata humu ndani wakibaki watu hawafanyi chochote zaidi ya kuzurura tu humu ndani. Nachoka. Ongea na watu wako, mke mkubwa. Watu wenyewe jeuri hivyo. Kwani sasa hivi wako wapi? Wamelala humu mavyumbani mwao. Sema mi nachelewa. Nitaongea nao jioni nadhani. Sawa. Hivi we mzee, ni kwamba umefilisika kweli au? Unajua nashindwa kukuelewa. Hata kama ni kufilisika jamani, ndo unakaa humu ndani hivyo? Jana yenyewe kule ilikuwa ni shida. Mimi ni kama tu nililala njaa. Yaani imefikia tu nalala njaa kweli.
Kama unalala njaa ni kupenda kwako.
Unamaanisha nini?
Kama umechoka unaweza kuondoka.
Kirahisi hivyo? Umenipotezea hivyo muda?
Fanya unavyoona.
Eh? Shosti, yaani ofisi imekupendeza hii hadi raha. Hatimaye Madam CEO. Ha! Tena sio kampuni moja, ni wa kampuni nyingi. Jamani, umeweza rafiki yangu. Amna bwana, mbona kawaida. Umejua kumweza mzee Musa jamani. Sipati picha siku akijua atakufa yule mzee. Mimi sijali, yeye mwenyewe ameniumiza vya kutosha. Na waangalia tu. Hata na hivyo nimekuita hapa unishauri kitu. Unajua kumbe ile nyumba nayo alichukulia mkopo. Kwa hiyo ile nyumba ipo chini ya benki. Sasa nataka niinunue. Akili kubwa sana hiyo. Fanya hivyo. Sawa, nitafanya hivyo. Yaani sipati picha siku ule mzee atagundua haya yote. Yaani nasubiri hiyo siku, maana ameniumiza vya kutosha.